Soka Tanzania bara wengi tu ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta vipato wanachezea hapa, hawabughudhiwi, hawaulizwi na mtu wala haelezwi chochote, bora tu ni mwananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, anapita mbele ya ile gari ya heshima, Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Wamekuwa wakifanya kazi hapa
Muda wowote kuanzia sasa Mheshimiwa Rais anasogea pale ili
na kushirikiana na Watanzania wakiwemo wachezaji wa Kitanzania, yote kwa yote, yani katika kukuza ule uhusiano katika masuala haya ya michezo na utamaduni.
wakati Mheshimiwa Museveni atakapoteremka, nitaomba makofi na vigelegele vingi sana kutoka kwa wanachato tukiongozwa bendera zetu zinapepea juu juu juu.
Na tayari ndege ya Rais Yoweri Museveni imeshafika katika lile zulia jekundu, na muda si mrefu mlango utakapofunguliwa moja kwa moja, basi mgeni wetu wa heshima Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda atashuka na kupokelewa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye yuko hapa Chato kwa siku kadhaa. Kumbuka Rais Yoweri Kaguta Museveni anawasili hii leo zikiwa zimepita siku 7 ama 8 hivi tangu awasili hapa.
Wananchi wote wenye bendera pia naomba ziwe tayari, ziwe juu kabisa.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya naye alikuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya siku mbili, ambapo akiwa hapa alikuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Rais Dr.
Mlango ule wa ndege ile unafunguliwa
John Magufuli na kuzungumza mambo kadhaa, na walikubaliana mambo mengi tu kuhakikisha nchi hizi mbili Kenya na Tanzania zinakwenda mbele.
na makofi na vigelegele vingi sasa kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni anateremka kwenye ndege hii na analakiwa na mwenyeji wake hapa Mheshimiwa Dr.
Naam, Rais Yoweri Kaguta Museveni kama kawaida yake huwa anapenda kuvaa lile kofia kubwa. Ndio huyo ameshashuka katika ndege yake na anasalimiana sasa na mwenyeji wake Rais Dr.
John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa bendera zetu vigelegele, makofi mengi sana.
John Magufuli, na wanapita kwa pamoja katika lile zulia jekundu mbele ya gwaride maalum lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyeji wake Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni wanapita sasa kwenye gati ya heshima
Na moja kwa moja kwa mujibu wa ratiba, watakapomaliza kupita mbele ya gadi hii ya jeshi, watakwenda kwa pamoja kwenda kuvikagua vikundi mbalimbali vya kwaya na ngoma za utamaduni ambazo awali nazo zilitoa burudani hapa mapema tu.
ya kikosi cha jeshi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa vikundi vya ngoma, bendera zetu ziwe juu juu kabisa, na wananchi bendera zetu tunyanyue ziwe juu kabisa. Naomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
Naam, Kaguta Museveni, rais wa Uganda, akiwa amefurahi kweli kweli, na hii si mara yake ya kwanza kuja nchini Tanzania.
kiongozwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Dr.
Kama nilivyokueleza, kuna uhusiano wa muda mrefu na wa karibu sana kati ya Tanzania na Uganda.
John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasogea kwenye eneo hili ambako viongozi wamejipanga kuweza kumpokea, salimiana na mkuu wa mkoa wa Geita,
Moja kwa moja Rais Museveni na Rais Dr. John Magufuli sasa anachofanya ni kwa hiyo tusikiliza kupitia TBC Taifa ni kusalimiana na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Geita.
salimiana na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Geita, na waziri wa nishati na madini, anasalimiana na naibu waziri wa maliasili na utalii, salimiana na viongozi wa mkoa wa Shinyanga,
Anasalimiana pale na mkuu wa mkoa, yupo naibu waziri, wapo wakuu wa mikoa wa mikoa jirani na mkoa huu wa Geita.
mkuu wa mkoa wa Kagera.
Halikadhalika sasa anasalimiana na wananchi mbalimbali ambao wengi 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 wamejitokeza hii leo tangu asubuhi na mapema kwa ajili ya kuja kumshuhudia siku mtazama kupitia television, basi wamekuja kuja kumshuhudia kwa macho.
Mheshimiwa Rais pamoja
Sasa anakagua vikundi vya ngoma na kwaya ambavyo vipo hapa.
Mheshimiwa Rais pamoja na mgeni wake anasogea kwenye kikundi hiki cha Sumu.
Mapema tu vilikuwa vikitupa burudani mbalimbali kabla ya kuwasili kwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda.
Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni
Kama nilivyokueleza, mara baada ya kuvikagua vikundi hivi vya ngoma na kwaya, baadaye zitafuata nyimbo tatu za taifa.
cha kwaya ya wanafunzi wa shule za msingi hapa Chato,
Nyimbo ya kwanza itakuwa ni nyimbo ni wimbo wa taifa wa Tanzania, baadaye utafuata wimbo wa taifa wa Uganda, na kwa kuwa nchi hizi zipo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, vile vile utapigwa wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na baadaye ratiba nyingine itaendelea ambapo viongozi wetu wa dini mbalimbali wa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo watakuja mbele ya halaiki hii kwa ajili ya kutoa dua na sala kwa viongozi wetu hao.
anasogea kwenye cha kwaya za mapambano. Amemaliza kusalimiana na kikundi hiki sasa, Mheshimiwa Rais pamoja na mgeni wake wanaelekea jukwaa kuu. Naomba tuendelee.
Maanake mara kadhaa Mheshimiwa Rais amekuwa akilisisitiza hili la kutaka kutangulizwa kwa Mwenyezi Mungu mbele, na kwa wale ambao ni watu wa dini wanalifahamu hili, unapomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi ni heri tu utakayopata mbele yako.
Mengi na
Hebu ni kuachia uweze kushuhudia shangwe hizo wakati viongozi hao wawili, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Rais Dr. John Magufuli wakielekea katika jukwaa kuu ili nyimbo za taifa ziweze kupigwa.
Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanaelekea kwenye jukwaa kuu katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Chato. Studio, tuendelee.
Marais, kwa heshima kubwa naomba tuendelee kusimama na mtuongoze kwa nyimbo za taifa na ule wimbo.